Chairman, thank you very much. Thank you. I think this has been a wonderful and historic day. I think for 1 month you have not slept. I've also not slept 1 month.
And you should begin sleeping.
Baada ya kuwindana kwa muda wa wiki 3, hatimaye waalimu na serikali wamepata mwafaka.
Chairman, I tried to call you last night. You saw?
Safari hii serikali ikionekana kuwekwa kwenye ukuta na waalimu kuhusiana na marupurupu yao ambayo hapo awali ilikuwa inasisitiza kuwa itawalipa shilingi bilioni 13.5 katika awamu tatu hadi mwezi Julai mwaka ujao.
Teachers' salaries will be realigned and harmonized with those of the other civil servants with effect from 1st July this year. And to be operationalized, I mean payable from October, or payable in October. So that issue of phases should not arise.
We are very happy that all teachers now will begin earning fully harmonized salaries and make it in full.
Hatua ya leo hata hivyo haimaanishi kuwa mgomo wa walimu umefutiliwa mbali.
You all know, even once we secure an agreement, we do not have powers to call off the strike. We shall once more table the agreement that we have before the National Executive Council tomorrow at 10 o'clock, who will take a vote and possibly call off the strike.
Mwafaka wa leo unamaanisha kuwa mwalimu atakayekuwa akipokea kiwango cha chini zaidi cha fedha atapata mshahara wa shilingi 19,000 kutoka kwa mshahara wa sasa wa shilingi 13,000. Mwalimu atakayepokea kitita kikubwa zaidi cha fedha ataweka kibindoni shilingi 134,000 kutoka kwa mshahara wa sasa wa shilingi 120,000. Baraza la mawaziri lilisema wiki jana kuwa mhula wa tatu utaongezwa kwa muda wa wiki 3 ili kuwawezesha wanafunzi kukamilisha mtaala.
But once this commitment is sealed, teachers will swing into action and you will see that normalcy will resume in less than 1 week.
Baraza la mitihani hata hivyo limefutilia mbali uwezekano wa kucheleweshwa kwa mitihani ya KCPE na KCSE. Mtihani wa kidato cha 4 utang'oa nanga tarehe 4 mwezi Oktoba. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.